ISR Company Limited.
Mara subiani, mara kapandisha shetani, mara jini Maimuna alikotoka wala kujulikani. Mara subiani, mara kapandisha shetani, mara jini Maimuna alikotoka wala kujulikani. Basi chomoka majini mchanga mweupe, basi chomoka majini la lazima ulike. Basi chomoka majini mchanga mweupe, basi chomoka majini la lazima ulike. Mara subiani, mara kapandisha shetani, mara jini kisilani alikotoka wala kujulikani. Nauli yangu umekula, we unajikuta chula. Nilituma nauli ya kujia sizo, nkatuma na nauli ya kutolea. Sasa mbona unaniektia chumbani unanichomokea? Mikila nikikushika paja jini Shadida kwanza naniambia nikisomoka sitaki kunisekesa, nataka maji na bia ya kusemusa. Nikisomoka sitaki kunisekesa, nataka maji na bia ya kusemusa. Sasa nalisaka jini sijaliona, nikiliona jini mitamwaga.
Miliki yangu tukufu ya Angula ilikupa kazi ukafanye, lakini hakuna mrejesho wote wa majukumu uliopewa utekeleze. Umefikia wapi?
Nakaribia kumaliza mkuu, nahitaji muda.
Muda umekwisha, ila kwa kuwa ninakuamini ninakupa siku 2 tu uwe umekamilisha majukumu niliyokupa.
Haina shaka mkuu, nitafanya upendavyo.
Lakini kumbuka, unapokuwa uko duniani, kumbuka wewe sio binadamu wa kawaida.
Nakumbuka mkuu.
Nimekuita hapa, kuna mgeni huyu. Huyu binti hapa anaitwa Selina, ni msichana mzuri mno. Mimi nataka olewe na kaka yako.
Olewe na kaka?
Eh.
Sawa. Karibu wifi.
Asante.
Kuwa huru, jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Lakini si umemuelewa?
Mimi nimemuelewa, yani wifi wangu mzuri, umejua kumchagua.
Ndio maana nimechagua.
Na kweli jicho lako la tatu limeona.
Haya, ngoja tumsubiri.
Sawa, tumsubiri aje hapo tumsikie atasemaje.
Ah, za saizi.
Salama, karibu.
Poa, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Poa, Isabela vipi?
Poa kaka, mambo?
Fresh.
Za kutususa.
Ah, si unajua majukumu ya kazini, ukubwa jalala.
Hata kama ndio unawasusa ndugu zako kweli?
Kama hivyo mimi nimeshafika.
Zamu yako inakuja, subiri uone.
Vipi mama, kinaeleweka ndani?
Ndo nilikuwa naandaa hapa viungo na nini, nimkabidhi bibie nikufate huko, maana nilikuwa nataka nije nikuletee mgeni wako.
Mgeni wangu tena?
Kwanza hata kumsalimia hujamsalimia. Umemsalimia?
Mambo.
Imeisha ndio tayari ushasalimia.
Sasa mamangu nataka nimsalimieje?
Anataka uchangamke. Sasa wewe mambo kinyonge. Kama unaumwa.
Jamani, inatosha.
Alafu mama mimi nitampiga mwanao unajua.
Sio unipige uchangamke eti mambo ndo nini?
Haya, hebu subiri kwanza, acheni michezo ya kitoto. Haya. Umeelewa? Bora ulivyokuja mwana. Binti huyu mama. Huyu binti anaitwa Selina. Ni msichana mzuri. Mama yako ndio niliyokuchagulia huyu uoe. Ni mzuri sana. Ana kila kitu, sifa zote za kuwa mke. Zipo. Huyu ndo mke nilikuwa nataka mimi wewe uoe. Nimekuchagulia mwanangu mwanamke. Kwa ni bora hata ulivyokuja mwanangu ili tu nikuja kumuona hapa hapa nyumbani. Maana nilikuwa nataka nimbebe nimlete.
Mama, ina maana mimi sijui kuchagua? Na mama unajua fika kabisa mimi nipo kwenye mahusiano. Alafu huyu kwanza hizi sio type zangu alivyo. Yaani mbaya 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 mbaya. Cheki. Cheki alivyo. Cheki. Kama shetani vile. Na kwenu unajanja eh? Kwa umekuja hapa ili kwa sababu unajua kabisa hapa kula uhakika ili uje ule, si ndio? Ehe, basi hapo umekosea kabisa, hapo umekosea. Hamna chakula, hamna nini. Ondoka. Haya nakupisha, toka.
Mama, subiri.
Toka bwana, toka toka, nenda kwenu.
Ngoja subiri subiri subiri.
Toka.
Subiri kwanza. Haya. Maana naona sasa tunapandana kichwani. Wewe ni mtoto lakini unataka kuwa mtu mzima sasa. Si ndivyo?
Mama.
Unataka kuwa mtu mzima?
Hapana, mama, lakini mimi
Nisikilize kwanza. Nyamaza kimya. Godi, mimi nani? Mimi nani kwako?
mama.
Nani?
Mama.
Mama. Kama mama nimekuambia huyu ndio mke wa kuoa. Nimekuita uje mtukane hapa? We mpumbavu. Hivyo una akili timamu wewe? Kama mimi kweli ni mama yako haswa. Kama mimi kweli nimezaa mtoto, nimejisifia, nimeenda leba, nimejifungua mtoto wa kiume, wewe nimesema huyu hapa ndo kila kitu. Tukana unavyojua wewe, sema unavyojua wewe, ila isipokuwa yule kinyago mpapule wako mshenzi wa adabu asiyekuwa na haya yule, hapa marufuku.
Mama, lakini mimi zisikilize hisia zangu.
Nyamaza kimya, kaa kimya, nyamaza. Hivyo unajielewa wewe? Una akili timamu wewe? Sasa nikupe taarifa, mimi ndo mama yako, si ndio? Kama mimi ni mama, umekiri mwenyewe mimi ni mama yako, ukubali usikubali, huyu ndio yule mshenzi wako kinyago mpapule wako hapa kwangu, marufuku kuona mguu wa mtu tena. Kuanzia leo hapa ninapozungumza, kamfikishie mpumbavu mwenzako taarifa, marufuku kuja.
Mama.
Kimya,
Lakini huyu mtu mimi simuhitaji kabisa huyu.
Sikilize mama.
Nimsikilize mama nini bwana, naye hayakuhusu. Lione kwanza. Mwili mkubwa.
nyamaza.
Mamangu sijui kufikiria kama hakuna siku ulionichoka kama leo. Sijui kuifikiria hiyo siku, ndio leo nimeiona. Mamangu kiukweli umenichoka. Yaani umenichoka kabisa.
Subiri, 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 subiri hapa.
Kwani kaka Godi? Kaka Godi.
Ngoja kwanza nikueleweshe. Umeelewa? Mimi ni nani? Jibu moja tu. Mimi ni nani kwako? Moja tu linatosha. Sitaki ujibu mawili. Mimi ni nani?
Mama.
Ni nani mimi?
Msikilize mama.
Mimi ni nani?
Mama.
Kaka Godi, simsikilize mama hata kidogo.
Ni mama.
Nimsikilize nini Isabela?
Mimi ni mama. Kama nilikuweka tumboni mimi,
Eh? Nimsikilize nini?
Hivyo unavyofanya sio sahihi,
nilikuzaa
Sasa mwanamke
yeye ni mama yako.
mwenyewe.
alioniletea sika yupo saa tuna umri wa mamangu.
Nasema hivi.
Godi, msikize mama.
Nimsikilize mama vipi bwana, naye hayakuhusu haya mambo ya kifamilia.
Sasa kaka Godi, mbona unakuwa mbishi hivyo?
Nyamaza.
Alafu mama akiongea si unamsikiliza tu hata kwa dakika moja.
Mama, mimi naondoka. Asante sana.
Kwenda bwana, kwenda kwenda, mlango uko wazi, kwenda huko.
Subiri mwanangu, subiri. Selina.
Cheki kwanza lilivyo mtu mwenyewe mama, na usirudi tena hapa kwetu.
Selina.
Yaani kaka Godi, ulichokifanya sijapenda hata kidogo.
Mama.
Mwanangu, kwa kweli.
Mama umenikosea sana mimi mtoto wako. Mama umenikosea sana sana.
Mwanangu, umenitia aibu, umenizalilisha. Hivi mimi na akili zangu zote naenda kutembea kukutafutia mwanamke sahihi, unakuja kuniletea ujinga? Hii haya kule kwao mimi naenda kusema nini? Mtu mzima unanivua nguo na we mtoto wewe.
Lakini mama, mimi ukunipa taarifa kuwa unaniletea mgeni.
Nikupe taarifa ya nini? Wakati nakuzaa nilikupa taarifa? Wakati nakuleta duniani nilikupa taarifa? Ulipata taarifa? Ila leo kufanya maamuzi sahihi nikupe taarifa. Ama kweli dunia ya ada, ulimwengu shujaa.
Afadhali niondoke mamangu, afadhali niondoke zangu.
Haya, kwenda mwana, kwenda mwana Isaya uliokosa haya wewe.
Unaona sasa mama, yaani mwanao mbishi mpaka amepitiliza.
Nilikuwa nakusubiri hapa. Kilichonileta jamani, mimi nimeshatoka kule. Nimeshatoka. Kwa nini tena bado mnaendelea kufuatilia kizazi changu? Kwa nini mfuata mwanangu? Ninajua kila kitu. Nimeona njia zako zote nazifahamu. Na sio kwamba nimeshindwa kukudhuru, uwezo ninao. Ila nimenyamaza kimya kwa sababu naomba muache mtoto wangu. Yaani naomba hili swala liache kabisa, usije ukarudia tena. Acha kitakacho kukuta. Mimi sina la kuongea.
Kumbuka ulitoka kule kwenye chama chetu, lakini haukutoa sadaka. Mkuu anahitaji sadaka na mimi ndo nimeifuata. Sasa sadaka lazima ichukuliwe. Mimi ndio Sarafina.
Sadaka nilishatoa, wale watoto baba yao yuko wapi? Sadaka nilishatoa, ndio sababu ya mimi kukataa. Si nilishatoa sadaka tayari, mume wangu alishapotelea kule. Naomba acha kumfatafata mwanangu.
Acha kuniingilia kwenye majukumu yangu, acha nifanye kazi yangu.
Nimesema acha kumfuata mwanangu.
Hii ni oda, lazima itimizwe.
Wa vipi Kimondo?
Ah, Godi Godi.
Vipi mwanangu?
Ah, bomba inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawaida.
Ah, Godi Godi. Vipi? Vipi, mbona kama upo sawa? Nini tatizo ndugu yangu?
Kweli ndugu yangu, mimi nina matatizo. Tena matatizo makubwa.
Tatizo gani Godi?
Yaani mpaka nimekuja hapa hata mimi mwenyewe kuyasolve nimeshindwa.
Lakini unapozungumzia matatizo, matatizo tumeumbiwa binadamu, kwa hiyo ni kikubwa tu kuyakabili. Au labda tatizo gani labda ndugu yangu linalokusibu?
Tatizo ni mama.
Mama?
Unajua Kimondo, mimi muda wangu umefika mimi wa kuoa na mimi wa kuanzisha familia yangu. Lakini nilivyojaribu tu kumwambia mama kuwa nataka nimuoe Sara, yaani mamangu hataki kabisa hilo jambo, hataki kulisikia kabisa. Lakini na mimi ndio chaguo langu na ndio mwanamke ambaye mimi nampenda. Kwa nikasema ngoja niende kwa mwanangu Kimondo tukapige stori mbili tatu ili nijue ananisaidiaje kwenye hili jambo. Wago na shauri mambo mengi sana.
Sikiza Godi Godi nikwambie. Unajua mama ndo wa kwanza kuliona jua. Alianza mama ndo kafuata wewe.
Kwa mkubwa anapokuambia kitu si vyema kumpinga. Kwa huwezi jua anakuambia hivyo na makusudio gani. Yule ni mtu mzima Godi.
Yaani kwa maana yako wewe unanishauri nini sasa?
Mimi nakushauri ufuate ushauri wa mama.
Kimondo, uko sawa kweli? Mimi nilitamani nikija hapo utanishauri au Godi, basi twende wote kwa mama yako nika.
Acha upumbavu. Yule ni mama eti. Kwa nini unapenda kwenda kinyume na mzazi anachokitaka? Mama anajua kipi kizuri, kipi kibaya. Kwa hiyo unataka kuminyana naye. Kwa hiyo umejizaa, si ndivyo?
Sikiliza Kimondo. Mama alipendwa ndio akanipata mimi. Na mimi nahitaji kupenda ili nitengeneze familia.
Alipendwa lakini sehemu sahihi. Kwa mpaka mama anasema hivyo manake sio sehemu sahihi uliyofikiria.
Lakini mimi ndio nimeona sehemu sahihi. Sikiliza mwanangu, mimi nimekukataa. Yaani mimi kutoa ngwara zangu kote huko nilikotoka. Nikajua nikija hapa ndio nitapata msaada ambao utakuwa sahihi kabisa katika kichwa changu. Lakini Mungu wangu mimi nimekosea. Nimekosea eti. I said, mimi afadhali niondoke kwa sababu hapa sina msaada wowote, kwa sababu mimi nilijua utanifariji, nilijua utanishawishi tujue tunafanya nini.
Godi,
Lakini nimekosea.
Godi hujakosea, lakini yule ni mzazi. Kwa hiyo mzazi hataki kupingwa. Huwezi jua mbele kaona kitu gani ndugu yangu. Unaweza ukaforce kufanya kitu ambacho hakiwezekani ukapata madhara. Sasa wewe uko tayari kukosa radhi za bi mkubwa?
Kimondo.
Ah, hujanijibu swali. Uko tayari kukosa radhi za mama?
Nachompenda Sara, niko tayari kukosa hadhi ya mama. Kwa sababu naye alipendwa na ndio maana kanizaa mimi. Na mimi nahitaji kupenda ili niwe na familia.
Okay, sawa ndugu yangu, haina shida. Fanya ila litakalokukuta usinishirikishe. Godi. Godi.
Za saizi naomba rasta 136 nyeusi. Asante. Wewe
Vipi?
oh, unajua nilikuwa nakutafuta
Unanitafutia wapi sasa?
kwanza siku ile tumeachana, sikuoni, nimekutafuta kila sehemu.
Si ungenipigia simu Rozi.
Simu yangu ilidondoka kwenye maji, imeharibika.
Umetoka wapi?
Nimetoka huko dukani kununua rasta.
Ah, unataka kusuka.
Kwanza niambie we na Godi mliishia wapi? Maana kwanza siku zile nilikuwa na hamu ya kuona nikuulizie hizo habari.
Na Godi tulikutana, tukazungumza, akasema atafanya kila kinachowezekana ili anioe mimi.
Si nilikwambia Godi anakupenda wewe, eti alitaki, si unaona? Halafu cha pili mimi kinachonitatiza, nataka nikujue kwenu, kwa sababu nikiwa na shida huko kujua mambo yako yanakwendaje na kufuata huko na kuulizia.
Unataka kupajua kwetu?
Ndio.
Alikotoka wala kujulikani, mara subiani, mara kapandisha shetani, mara jini Maimuna, alikotoka wala kujulikani. Basi chomoka majini mchanga mweupe, basi chomoka majini la lazima ulike, basi chomoka majini mchanga mweupe.